Asalamu alaikum mwana Sam TV popote ulipo, ujambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo ya Alhamis tarehe 3 Novemba mwaka 2022. Studio ni langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Rais William Samoei Ruto aliweza kulenga kaunti ya Kisii pamoja na ile kaunti ya Nyamira katika uteuzi wake wa makatibu wakuu watakaokuwa wakihudumu katika wizara mbalimbali kwenye utawala wake wa Kenya Kwanza, kitu ambacho kimewafanya wakaaji wa maeneo hayo hii leo kujitokeza na kutoa sauti yao. Imefichuliwa kwamba viongozi wakuu kutoka maeneo hayo mawili wameweza kuitana kwenye mkutano na wanatazamiwa kutoa taarifa yao wakati wowote kuhusiana na uteuzi ambao Ruto aliweza kufanya, ambapo kaunti hizo mbili hazikupata hata nafasi moja ya ukatibu mkuu katika orodha ya majina ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kutoa mnamo Jumatano. Tunaendelea kukusanya ushauri kwa undani zaidi kuhusu njia ambayo tutachukua na tunatazamiwa kutoa hotuba mnamo Alhamis ya tarehe 3 Novemba, mmoja wa viongozi wakuu kutoka maeneo hayo aliweza kuzungumza. Hata hivyo, kiongozi huyu ambaye aliweza kutoa taarifa hizo aliogopa kutajwa jina lake asije akaonekana kama mtu ambaye anawaandaa vijana kwenye maandamano kutoka maeneo hayo, licha ya wao kuweza kumuunga Ruto katika uchaguzi uliopita. Imani yetu ilikuwa angalau kupata makatibu wakuu wawili kutoka kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira. Kiongozi huyo aliendelea kuongezea na kusema habari za uteuzi wake Ruto zimewashtua sana baada ya kumpa kura mwezi wa 8. Hata hivyo, kunayo migawanyiko, mpenzi mtazamaji, miongoni mwa viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kutoka kaunti hizo mbili kuhusiana na hotuba ambayo imepangiwa kutolewa Alhamis kuonyesha kutoridhika kwao kwa niaba ya jamii ya Omogusii, kwani upande mwingine unasema Bwana Ruto anapaswa kupewa muda zaidi kufanya kazi yake, sababu kunazo nafasi nyingi huenda akawapa. Mimi naamini mapema sana tukianza kutoa lalama zetu kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto kwa kutulenga sisi katika uteuzi wake wa makatibu wakuu. Ni heri tungoje kidogo tuone kipindi atateua Chief Administrative Secretaries, tuone kama nayo ataweza kutulenga. Mmoja wa wanasiasa wakuu kutoka maeneo hayo aliweza kuzungumza. Katika uteuzi wa mawaziri wakuu, Rais William Samoei Ruto aliweza kumteua Bwana Ezekiel Machogu kama waziri wa elimu ambaye anatokea kaunti ya Kisii, na hii ni mara ya kwanza baada ya miaka mingi kaunti hizo mbili kukosa viti vya makatibu wakuu serikalini. Kipindi cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kaunti hizo mbili zilipokezwa nafasi mbili za ukatibu mkuu, na hata kipindi cha utawala wa hayati Mzee Mwai Kibaki, maeneo hayo mawili yalikuwa na makatibu wakuu watatu serikalini. Zidi kupiga subscription usije ukacheza mbali na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji kuhusiana na uteuzi ambao Rais William Samoei Ruto aliweza kuufanya kwa watakaohudumu katika nyadhifa mbalimbali za ukatibu mkuu? Ukiweza kuangalia kuna wandani kama vile Millicent Omanga ambaye anatokea katika kaunti ya Kisii aliweza kumlenga na wengine wengi ambao aliweza kuweka nje. Sema nasi tuweze kupata maoni yako, usije ukacheza mbali.